Soko la nje tumepata watu wengi wanataka bidhaa kutoka Tanzania. Kuna mchele, kuna hizo horticulture, kila bidhaa ambayo wameiona hapa kuna watu wameitamani. Kwa hiyo wawekezaji wa ndani ni changamoto kwamba sasa tuchangamkie masoko ya nje, na sisi kama wizara kupitia TanTrade tutawasaidia wafike huko nje. Lakini vile vile tunazungumzia kuingia katika soko la Afrika, ushindani wa Kiafrika. Tutakuwa na bidhaa ambazo tuna uhakika tunaingia nazo katika soko la dunia na soko la Afrika. Kuna kiwanda kikubwa kinajengwa Mkuranga ambacho kilikuwa kiingie pale cha kutengeneza glasses, vioo, ndio kiwanda kikubwa kuliko vyote Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani na yenyewe hii inapita katika Sabasaba. Kitu kingine kikubwa tulichokuza Sabasaba ni mfumo huu ambao unaunganisha taasisi zetu zote ambazo zipo katika ile one stop center ya TIC ziweze kuwasiliana kwa kutumia mtandao. Kazi haijakamilika, lakini karibu inafika mwisho. Kwa hiyo ni kitu ambacho ikifika mwisho tutaitana, tutajieleza ni kitu gani hiki ambacho kimeongezeka. Lakini watu wengi wana matumaini kuondoa urasimu na kufanya uwekezaji uwe katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ni mfumo ambao katika Sabasaba watu wengi wameuliza maswali na tumekuwa tukiuelezea. Kwa hiyo tunadhani hii ni fursa kwa Watanzania kushiriki katika viwanda, na mapinduzi yote ya viwanda yanaanzia kwenye viwanda vidogo, sio viwanda vikubwa. Mtu mwenye kiwanda kikubwa alishafanya mapinduzi, alishamaliza, lakini kwetu sisi tukitumia hivi viwanda vidogo tutajitosheleza kwa mafuta ya alizeti ambayo sasa hizi tunaagiza 60% ya mafuta ya kula. Hizi mashine karibu zote zina oda hivi sasa. Dodoma wanataka mashine 10 alizeti, Morogoro mashine 3 za sukari na wengine wanaendelea. Lakini mpango uliopo baada ya hapa ni kwamba immediate tutaanza kuingiza hii mitambo katika zile kongani ambazo tunazo. Lakini kitu kingine kwenye ufugaji, samaki, kuku, ng'ombe wote wanahitaji vyakula. Vyakula hivi vitatoka kwenye mashudu, kwenye bidhaa zinazotokana na hizo alizeti. Kwa hiyo bado tuna fursa kubwa ya kubadilisha mfumo wetu wa uchumi kwa kutumia fursa hii. Tumechukua viwanda vidogo kwa sababu ndani ya muda mfupi vitakuwa vimekamilika, lakini vile vile gharama yake ni ndogo. Kwa hiyo tuna uhakika ndio njia pekee ya kusambaza viwanda na kuwa na Tanzania ya viwanda na kuongeza soko kwa wakulima na hata kuimarisha hizi taasisi nyingine ambazo zimekuwa zikifanya ubunifu bila kujua mashine zinakwenda wapi. Kwa hiyo ndio mkakati uliopo kwamba baada ya Sabasaba sasa kwenye vitendo, kama nilivyosema, pesa zipo tayari, programu ipo ile ya viwanda vidogo vidogo ya NSSF, SIDO na Azania Bank. Tutaanza nayo hiyo, lakini tunawakaribisha mabenki mengine, wawekezaji wengine, na hatutategemea mashine hizi tu. Mashine nyingine zitanunuliwa kutoka nje kutegemeana na mahitaji katika miradi hii.